Eh, baba, asa ni baridi. Iko baridi ndio maana nimekula hiyo mgoroli baba. Niko hapo Chugastani mzee. Niyo kiteto mzee, kiteto kunaye baridi balaa baba, yani ni ile nyenye penyepe yani ni baridi na kusagusa kila mahali yani. Ukisikia he ni ngengenge. Yaani kamwili kanajificha kila mahali kwa sababu iko baridi ni kwere baba yako. Kwanza hujaanza kwanza, kabla hujaenda kwenda kuwatch kwanza, nenda ka subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Chimoto Media. Au sio baba? Like na comment zako tuzione pale kwa Fasi Adwas kwa Dichi. Alafu pembeni kuna kakengele fulani kadokwe kodo uje kuwa mwanafamilia wa Chimoto Media sasa. Baada ya hapo nakwambia kunaye baridi baba. Yaani ni kabaridi kale kanagusa hadi kwenye mifupa yani. Kwa hiyo lazima tujichekecheka katika mtindo wa mgoroli. Mashahidi hapo katikati tunasema ni mgoroli. Unajua maana mgoroli? Ndio hii sasa nimeikula mgoroli hapa nini? Najua katika unazifu mzuri kwamba baridi isipenye baba. Ndio hivyo sasa. Sasa leo muoneno hapo Chugastan nataka niwaelezee kitu ambayo ni issue ya maana yani. Ni issue ambayo ina mata kila mahali yani. Kama ukiwa ni mdau halisi wa kujipambanua kiakili, lazima usikilize hii pindi baba. Hii pindi inagusa kila mahali. Yaani ukiwa kama wewe ni mwanaharakati yoyote yani, lazima ujipambanue. Mwanaharakati sio mtu ambaye anajidai kwamba eti kila kitu anajuaga. Hakuna. Lazima ujipambanue. Kujipambanua ni maana yake ni nini sasa? Ni kujipambanua kifikra, yaani kuchanganua fikra yako kuwa katika uelevu na kutaka kujua vitu vingi zaidi, ili uweze ku make somewhere ziweze kwenda sawa. Sehemu ambapo kuna mgogoro lazima ukaparticipate uweze kujua solution ilikopo tatizo ni nini, alafu upate solution. Wewe ndio mwanaharakati. Alafu uruhusiwi kushindwa. Yaani nilishindwa leo lakini kesho lazima uwine. So unakaa kitu kirereti, oh, mimi bana nimeshindwaga bana siwezi kufanya kitu kingine na badilisha mada topic. Hapana. Pambania kombe, participate your part. Hiyo ndio kitu ambacho nataka nishauri kwa siku ya leo. Ukijidai ni mwanaharakati sio tu kukaa nyumbani tu kusema ati oh, mimi ninaye kila kitu. Huo ni ushamba. Mwanaharakati anatakiwa atamani kila kitu, anatakiwa apambanie kombe. Yaani kila kitu anatakiwa aisucceed mpaka aipate. Hiyo ndio maana mwanaharakati. Alafu kitu kingine, kujidai unajua ni kitu mbaya. Hiyo ni mbanga ambayo sio poa kabisa. Lazima ujue kwamba nini unafanya. Kama hujui, kapate maelekezo kwa mtu fulani, akupe lecture fulani, lecture kidogo, alafu uweze kuparticipate na kitu ambacho unakifikiria, ukikicombine hivi inakuwa ni kitu ambacho ni yechu yechu. Au sio? Kitu ambacho imekuwa compass kabisa. So maambishi za kusema eti oh, mimi najuaga bana, sitaki ushauri na mtu yoyote, utafeli maisha. Maisha hayapendaki kujidai unajua kila kitu. Kwanza hapa naye baridi afu mnaniambia mambo za kiduanzi baba. Iko baridi na ngata kinoma, lakini lazima niwashauri katika misingi ambayo lazima uelewe. Yaani lazima uelewe hii mbishi. Alafu dharau. Dharau ni kitu mbaya katika mwanaharakati yoyote. Yaani ukiwa mwanaharakati uruhusiwi kuwa na dharau. Ni kitu mbaya kinoma, laana yani. Kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani akupe support afu unasema eti kwamba oh, mimi najua. Sijui kaleta mabisho zako za ajabu. Hizo mabisho za kipopo hizo baba. Lazima umsikilize mtu hata kama anaongea pumba. Alafu isikilize, alafu ichanganye, alafu baadaye wewe ujikatae. Cha kuchukua chukua, cha kutema kiteme. Lakini sio kudharau point ya mtu ambaye anakuelekeza. Ni ushamba alafu ni ujinga huo sasa. Hii nakupa ni funzo mjomba, na uishikilie kweli kweli. Mimi nakupa hii funzo alafu unasema eti yes, sijui ni nani. Ni mambo za ajabu. Hii nakuelekeza joba. Dharau. Alafu kitu ujidai unajua sana ni kitu mbaya. Kama mwanaharakati hauruhusiwi kuwa na hicho kitu. Au sio bana? Alafu kitu ya tatu, kutokujiamini. Ukiwa mwanaharakati lazima ujiamini baba. So mimi mwanaharakati alafu unajidai unatembea kama vile unaenda kuingiza ibada. Hizo ni mbisha za ajabu. Ukiwa mwanaharakati lazima uwe una misimamo ya maana. Ukisema ni no ni no, ukisema yes ni yes. Hiyo ndio kitu ya maana ya mwanaharakati. Kujiamini. Lazima ujiamini wewe ni nani. Umefuata nini hapa duniani? Hata vitabu vya dini vinasema hivi, usipojiamini kwa jambo unalotaka kulifanya huwezi fanikiwa. Kwa hiyo kwanza jiamini baba, ndio utakuwa mwanaharakati ambaye umekamilika. Dharau acha. Kutokujiamini acha. Alafu kujidai unajua acha. Hizo mambishi ni za kishamba. Ukiweza kuvifuatilia hivyo vitu na ukiweza kuvipindua katika vice versa, baba. Hoe. Mbona wewe ni kibunda suni tu unakuja kuwa ni mtu ambaye ni hatari kinoma. Kila mtu atakuwa anataka apate mazao sababu ni mtu ambaye umekamilika. Japo unaona unachukua watu huku na huku, lakini ndio utakuwa umekamilika 75%.
Hiyo ndio kitu ambayo natoka leo funzo leo. Kujiamini, dharau na kitu inaitwa kitu ambayo inaitwa kujidai unajua, yani ujuaji, kujiamini na dharau. Hiyo vitu ukivimeki vizuri, ukitembea navyo katika silabasi nzuri, baba wewe mwenyewe unatoboa suni tu baba. Hiyo ndio kitu ambayo ili upate mavitu makali kama haya, mimi nini mafunzo kibao, lazima udumbukie hapo YouTube ambuko kamwangalie Chimoto Media. Nenda ka subscribe, like na kucomment uweze kuwa mwanafamilia wa Chimoto Media. Hizo subscribe zako tunazihitaji kwa sana ili tuweze kuwa wakubwa zaidi na tufikie malengo zaidi, na wewe pia ufanikiwe kupata mafunzo zaidi. Au sio baba? Jaribu kudokoa pale alama ya kengele, nenda fasadasi pale ka like afu comment, mjuba atakujibu tu. Imeisha hiyo. Pambania kombe sasa. Leo niko romantic kidogo yani, au sio? Mimi na mimi si bisho baba. Ni basi tu ni mafunzo nini ni aje nini sema sisi maadiko. Mashahidi hapo chuka sasa tunaga sio masharobaro, sisi ni maadiko. Marasi tuoge mademu wa kizungu au sio bana? Kabla hajadumbukia hapo kati nini? Nenda kafanya muamala kusubscribe kwanza hapo jumba kwanza. Ukisha subscribe nini fresh, unaanza kuja kulike na kucomment hapo fasada safi, kapiga alama ya kengele pembeni pale dokoa chapu ili uweze kuwa mwanafamilia hapo Chimoto Media sasa. Ndio kitu ambacho leo na wazo la msingi ambao lazima tushare na wadau wangu katika misingi fulani hivi nini. Lazima tuelewane kwanza. Yaani hiyo ni kitu ambayo lazima ujue yani. So unakaa kirehe tu mjuba, unaishi wakati unaishi dunia afu hujui unaishi vipi. Hizo ni mbishi za ajabu. Au sio bana? Mimi nimesomea hapo shule ya msingi Kiruani. Lakini ninaye akili kinoma ni kwa sababu yani ni mtu ambaye niko bright kinoma. Nikupa ma feedback yangu ambayo nimepitia mpaka nimefika pande hizi baba. Nimepitia mabishe mingi kinoma yani. Na hichi kipaji mimi sijaokota, mimi ni kitu ambacho nimekuwa nao kuanzia from scratch kukati baba yako. Mimi sijafundishwa na mtu yoyote. Mimi sijaenda sijui Kaole. Hii ni Kaole hapo Kiruani Vunjo baba. Hapo ni Kiruani hapo, ni Kiruani mzee, mkoa wa Manyara, wilaya Simanjiro hapo kati. Ndio nilipokulia kitabu wangu pale shule ya msingi nini. Nitalenta hii kitambo kinoma. Mimi niko na kimbiza za mambishe ni kwamba ni mtu ambaye lazima ucheke tu mzee. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuwa nayo tu, sio kwamba ni kitu ambacho na act. Mimi si act. Ni kitu ambacho iko damuni yani. Yaani kitu natembea nayo kila daily ki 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 mpaka nimefika nayo hapa katikati. Na mabiashara lakini mimi siwataki kufanya mabiashara kama sababu ni bishe zangu hizi sasa, au sio maniga? Kitu ambacho nataka niwashauri wadau wenzangu hapo katikati ya hapo katikati nini? Ni issue ambayo ni kitu ya msingi sana. Unajua wajuba sasa hivi hatupendi kufanya kazi. Hii ni kitu ambacho nawaambia makweli wajuba. Sio mdogo, sio mkubwa, sio mzee, sio mama, sio mdada wala sio nani yani. Hatupendi kufanya kazi. Hii ni kitu ambacho nawaambia ukweli. Kama mtachukia chukie, chukieni. Mimi nawaambia kitu ambacho nimepambania kutoka nikiwa chali. Mimi kipindi nikiwa mdogo, mimi dadi yangu mimi alikuwa ananiambia kitu moja tu kwamba dogo, pambania nini? Kwa mimi nimelima kinoma, hii mikono ni ya kilimo mjomba. Hii sio kwamba kushika bolti tu hapa katikati ya fasi. Hii boti ni shortcut tu ya maisha ambayo nimepitia, ndio maana nimeanza vibaya mno. Familia ya Mzee Jackson lazima tupambanie, lazima ulime. Usipolima wewe sio mwanaharakati baba. Ho. Unatoka shuleni, unakimbia, unavua nguo, unakimbilia shambani. Yaani mimi nikikumbuka kipindi cha mshua mzee anakupa ratiba mzee, ili uje ule msosi wa mchana lazima ukimbilie shambani ndio ukutana na huo msosi. Nyinyi mtaila sasa hivi eti mnakaa eti eh. Mimi nasikia njaa asubuhi naamka na kikombe cha maziwa. Nimeenda skuli. Hoi. Mjomba, sisi tumeaso baba. Mimi nimekimbizana na hiyo kiporo kwanza hapo fasi basi maskani fresh yani mimi na tumbo yangu ikipuko ni oji. Eti sasa hivi kula kiporo tunaumwa na tumbo. Naumwa na tumbo. Tumbo haiumagi kwenye kiporo mzee, kiporo samaki mkavu mzee, samaki mchanga hiyo baba. Oh ye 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 ni kwere. Na maana nakwambiaje? Maisha ambayo mimi nimepitia baba ni haso kubwa kinoma. Hiyo ni funzo, ndio maana mimi nakumbuka nilipotoka. Cha kwanza najisifia nilipotoka ni sehemu salama. Sababu zipi? Nimepata mafunzo yote, ndio maana sasa hivi nakaa nakula hiyo maisha sasa. Lazima nidokoe dokoe maisha mbuga saba, mbuga nane, mbuga ngapi? Lazima ndogo. Lakini mimi nishataka mchana daily kila siku ni mchicha nyama kidogo, mchicha samaki kidogo. Lakini mzee sasa hivi nafurahia, au sio bana? Kwa hiyo unapotoka katika maisha magumu unajua kumake hela yako vizuri.
Umeke hela yako vizuri. Ndio maana washauri wadau wenzangu ni kwamba hivi, lazima ujipambanue kifikra na kiakili. Usisahau ulipotoka. Tunafeli maisha sababu tunasahau tulipotoka. Hii ni kitu mbaya kinoma, lazima ukumbuke ulipotoka ili uweze kuongoza maisha yako vizuri. Au sio bana? Familia nyingi za Kitanzania sisi ni maskini, sio matajiri. Sasa ukijidai eti na wewe unajua eti unafeli maisha baba, lazima ujipambanue fikra na akili. Unafikiria ulipotoka ili unapoenda usikosee kizembezembe. Kwa sababu ushafanya kazi ngumu kinoma huko nyuma ya box. Kwa hiyo ni kazi rahisi, unaona kama unafanya revision tu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ushauri wangu wa makini na kitu ambacho nashauri wadau wenzangu, lazima tujipambanue kifikra na kiakili. Tufanye kazi kwa bidii, tutumie fursa wakati maalum. Ili uweze kujipambanua kiakili lazima utumie fursa wakati maalum. So subiri subiri mambo kusubiria subiria fursa ni mambo za kiduanzi. Ifuate fursa inapotaka ifuatwe, ifuate kweli kweli, ipambanie kombe yani. Yaani unailia troti kabisa ni kwamba lazima ni win baba. Hiyo ndio kitu ambayo baba nimemaindi kwa sababu zipi? Kuna wauni hawafanyi kazi afu na katu kirere afu anasubiria kupewa posho posho za kiduanzi. Ni kulemaa kifikra, ni kulemaa kiakili. Lazima ujiumizie akili ili ujue utapata vipi hiyo mtonyoko wa kimango. Au sio bana? Ukiwa ni mtu yoyote, hii ndio shauri ya mtu yoyote, lazima ujipambanue kiakili na kifikra ili ujue unachokimeki ukipata kwa jasho lako mwenyewe. So subiria mtu akugeie kimango, ni mambo za kishamba hizo baba. Sababu ni mama machali wengi siku hizi mzee anakaa tu anasubiria mitego. Mwenzake akishafanya kazi akimaliza sema mwanangu leo vipi? Unitoe jepa, unitoe sijui buku. Mambo za kishamba hizo. Mimi nakwambieni ukweli. Fanyeni kazi ndio uweze kujua uchungu wa kupambanua maisha yako. Lakini ukiwa kila siku pewe do do do, mambo za kishamba hizo. Alafu ukiwa unapewa hela kila siku, huwezi fanya kazi baba. Wala huwezi fikiria mawazo makubwa. Lakini ukiwa unanyimwa, lazima ujiongeze kwamba sasa nitakufa na njaa. Lazima nikapambanie kombe. Hiyo ndio kitu ambayo ushauri wa leo, lazima upambanie nini? Pambanie kombe. Tuishi pamoja kama upendo, lakini kwenye muda kumwambia mtu ukweli, mwambie mtu ukweli ili ajielewe. Kafanye kazi ndio upate maisha. Kama slogan ya rais anavyosema, kazi iendelee. Mama Samia anasema kazi ifanye, kazi iendelee, na kazi iendelee kweli kweli baba. Ndio imeisha hiyo baba. Nenda ka subscribe Chimoto Media pale uweze kuwa mwanafamilia Chimoto Media, upate notification zote kama kawaida. Hainakataa hiyo baba, imeisha hiyo.